Hello, mambo vipi? Leo upo na Samless hapa na leo hii hapa nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza kuimport hizo faili zilizoandikwa masters ambazo umezidownload kwenye description ya video yangu mpya ambayo ilikuwa hapo, na hizo faili zimeandikwa zina masters mwishoni. Kama ni Voda basi imeandikwa Vodacom Master, kama ni Airtel, Airtel Master. Sasa hizi faili ni faili za unlimited bundle, yani bundle lake ni unlimited. Na leo nitakufundisha jinsi gani unaweza kufanya ili uziimport kwenye HA Tunnel Plus. So please naomba usisogeze video mbele wala nyuma, niangalie kwa makini the way ninavyoenda kufanya ili usije ukakosea. Kwa mimi nitafungua HA Tunnel hapa kama unavyoona, mimi hapa natumia OnePlus, so ni simu kama yako. Kwa hiyo utabonyeza later, sema hapa nimeufanya wiring, then utabonyeza okay, I understand. This is for the first time, so hapo utapiga okay. So hii hapa ni jinsi gani HA Tunnel inavyoonekana hapo kama unavyoona. This is a physical interface. Kama unavyoona. Sasa hapa tutaenda kuimport file, na kabla tuja import zile files za masters, kuna settings zake fupi sana ambayo tuzifanye ili tuweze kuziimport zile files. Kwa mfano kama hapa mimi ningeenda kwenye kuimport huku, then faili zangu zote zimeenda kwenye downloads, lakini kule zina zip. Kwa hapo kuna faili ya Airtel na hii hapa imesha collapse. Hii hapa ni faili ambayo imesha collapse, nitakuonyesha, nitalifuta. Unaona inavyoandika error huku, hii imesha collapse. Sasa angalia kwa makini kitu tunachoenda kukifanya hapa, kuimport zile faili zetu. Basi tutarudi home na tutatumia ES Explorer. Kumbuka zile faili za masters tunatumia ES Explorer. Then kabla hapo watu wengi wamekuwa wana doubt kwamba wanashindwa kuenable ile Root Explorer. Sasa mimi nitafungua root check hapo, then nita verify kama simu yangu imerootiwa au la. Umeona? Kama unavyoona hapo kwamba simu yangu mimi sijaroot. Unaona umeandikiwa kwamba sorry, root access is not properly installed on this device. Kumaanisha mimi kwamba simu yangu mimi sijaroot wala nini. Kwa hiyo ni matatizo tu ya simu. Then tutafungua ES Explorer kama unavyoona hapo. Kwa mara ya kwanza kabisa tunaenda kuimport hizo file. Jinsi gani unaweza kufanya kuimport hizo file? So kama nilivyofungua ES Explorer kama unavyoona itafunguka namna hiyo. Then nitashuka chini hapo, nitaenda kwenye downloads. Then mafaili yangu ndo haya hapo. Ile faili ambayo ilikuwa limecorrupt niloliingiza kule likagoma ni hilo hapa, hilo hapo la kwanza hilo. Kwa hiyo mimi nitalifuta hapo, ilikuwa isha corrupt. Then nitalifuta. Yeah. Yatabaki ya mafaili yangu sasa ambapo kwa mfano Vodacom Master, TTCL Master, yani mafaili mapya kabisa yaliyotolewa na HA Tunnel Pro. Haya mafaili yametolewa yakiwa kwenye protection. Unaona kama hapa nikijaribu fungua la Vodacom, wananiambia ni input the password. Wanaambia ni input the password. Haya mafaili yametolewa na HA Tunnel ikiwa hivi hivi. Hii hapa kwenye kuinput password, hiyo password unaicrack. So mimi nitakuandikia maneno baadhi hapa. Hiyo password unaicrack. Na jinsi ya kucrack hii password ni kwamba ni tutaziinput hizi file kwenye HA Tunnel bila wasiwasi wowote. So here we need to crack the file. Umeona? Kwa hiyo hizi password ambazo tutakuwa nazo hapo tutazicrack. Maybe labda watu wanaweza wakasema kwamba kwa nini wamefanya hivi? Watu wengi au mataifa mengi ambao walikuwa wakitumia HA Tunnel Plus yamelalamika kwamba mafaili mengi yalikuwa tangu mwezi wa 6 yalikuwa hayafanyi kazi. Sasa kitu ambacho wamefanya, wametoa files mpya katika mtindo huu hapa. Kwa Tanzania files ambazo tumezipata ndo kama hizo hapo. Kuna Vodacom Masters, Airtel Master na hizo nyingine zote. Umeona? Sasa hapo kwenye hizo faili njia ambayo ni sahihi unatumia Root Explorer kama hivi nitakavyokuelekeza, kwa niangalie kwa makini mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa na uweze kupata free internet kama ulikuwa umesha subscribe na kama ulikuwa umeshafanya payment malipo. Kwa niangalie kwa makini. And you cannot share this file with anyone. Kwamba utakapo extract zile file humu ndani ile pale uweze ukachukua kwamba eti uchukue mtu eti umhamishie na yeye. Hizi process zote inabidi zifanyike kwenye simu yako wewe mwenyewe. Sasa hapa tunaenda ku crack. Hebu angalia jinsi gani hapo tunaweza crack. Kuwa na mimi mwanzo mwisho mpaka wa video hii. Uzuri wa hizi faili, ukisha connect kwenye simu yako unaweza kashare na mtu kwa kutumia wifi. Umeona? Unaweza kashare na mtu kwa kutumia wifi. Huo ndio uzuri wa hizi faili. Pia hazina matangazo. Unaona kama nikifungua TTCL tena hapa itafunguka na ndai password. Zote hizi zina password, lakini hiyo password imewekwa kama security kwamba yani hizi faili kufungua kwake Ni ngumu sana. Kwa hiyo hata kama zikisambaa watakuwa wanatumia internet kwa system hii hapa, inakuwa ni ngumu. Kwanza hata usambaji wako unakuwa ni mgumu kidogo, kwa sababu inahitaji kila mtu awe anatumia yeye mwenyewe as individual. Kwa hiyo zote zimelokiwa zina password kama unavyoona hapo. Zote zinakuonyesha hapo, zote zimelokiwa zina password. Kwa hiyo hii hapa imefanywa hivi kwamba ili kupunguza ile accessibility ya kufungwa kama ilivyokuwa mwanzo, watu walikuwa na share files ya mtu mpaka yani mtu yani in short yani mpaka nchi nzima kwamba inatambua bana kuna kitu fulani, ni kwa sababu ya ile sharing. Kwa hiyo hii hapa imerahisisha ile sharing. Umeona? Kwa hiyo hii hapa iko more secured. Sasa niangalie kwa makini nitakachoenda kukifanya hapa kwenye faili zetu hizi hapa. Tuna click hizi faili ili tuweze kuzimport kwenye HA Tunnel Plus. Niangalie kwa makini. Kwa hiyo ukirudi home pale kama una ZArchiver basi utafungua ZArchiver kwenye simu yako, unaweza download Play Store. Nikiingia kwenye downloads unaona kama faili kama ilivyo hivi, yana password yako kwenye zip yamefungwa. Kwa hata hapa nikijaribu kufungua kwenye ZArchiver na extract, watanidai password kama unavyoona hapo. Password required, ili niweze kuweka password. Kwa hiyo tunafanyaje ili kuimport hizi file? Okay, angalia maelekezo ambayo yametolewa na HA Tunnel. Unaona kama hapo nilivyo extract, unaona kumesoma 0B, kwa maana hiyo lisha corrupt. Kwa tafuta mpaka u extract tena kwa password ambazo ni sahihi. Sasa hapa password zipo encrypted. Kwa hiyo tunafanyaje ku crack? Basi turudi kwenye ES Explorer. Angalia kwa makini kitu tunachoenda kukifanya hapa. Baadhi ya watu walikuwa nikibonyeza hapo basi tutashuka chini, utatafuta tools. Then kwenye tools hapo basi tutashuka hapo. Utashuka kuna tools hizi hapa sasa utaziona, kuna Root Explorer kama unavyoona hapa. Na watu wengi wamekuwa wamepata changamoto, kuna gesture, kuna show hidden files. Basi utawasha show hidden files, then utawasha pia gesture. Sasa hapa kwenye Root Explorer watu wengi wamekuwa na changamoto kidogo kuwasha hii option, kwamba wameshindwa kuiwasha, ni kwa ukiwasha hii option inakataa. Umeona? Kwa mimi nitajaribu kuwasha. Huu ni mfano, nimechukua simu ambayo ina changamoto hiyo. Kwa nataka nikuonyeshe. Unaona kama ukiwasha, nimepiga screenshot hapo ili nikuonyeshe vizuri. Imeandika root access is not installed, functions are not available now. Sasa watu wanadhania kwamba basi kuwasha hii option mpaka simu huo umeroot. Hapana, sio hivyo. Sio lazima root simu ili kuwasha hii function. Angalia setting nazo unazofanya na basi pia utazifanya kwenye simu yako kama ulikuwa ukiface hii challenge. Kwa ukiwasha hapo inakuletea hilo neno kama unavyoona. Kwa angalia function anazoenda kuzirekebisha hapa. Cha kwanza utaenda kwenye ZArchiver. Hii ni step ya kwanza utakaofanya. Then kwenye option huku utabonyeza huko, then utabonyeza kwenye neno exit. Baada ya ku exit itakurudisha hapa. Then ukishatoka hapo basi utafungua ZArchiver tena, itakurudisha home, utabonyeza tena pale kwenye option. Sasa hivi utaenda kwenye setting. Then baada ya kwenda kwenye setting utabonyeza sehemu imeandikwa root. Utabonyeza sehemu imeandikwa root. Then utabonyeza sehemu imeandikwa file operation, basi uta enable hapo. Baada ya ku enable hapo, basi utarudi nyuma sasa kwenda kwenye ES Explorer. Jamani, kuwa makini na hizi step unazozifanya mimi. Then baada hapo utaenda kwenye setting pia kwenye file la ES Explorer. Then utatafuta setting ya tools kama unavyoona hapo, kuna tools then kuna yes, kama unavyoona hapo. Then utaenda kwenye download manager hapo. Then kwenye download manager hapo uta disable hiyo nanili, kwenye disable hiyo utaweka on, then na kwenye enable mute utaweka on kama unavyoona hapo. Yeah, itakuwa on. Baada ya kuweka on hizo option mbili, naomba urudi uka enable Root Explorer. Then mimi nitarudi nyuma, then nitaenda ku enable hapo. Kwa ni setting chache tu kama unavyoona. Kwa nadhani tatizo hili limekuwa solved. So kwa wale wote ambao kwa wakishindwa kuna release file, basi njia ilikuwa ni rahisi. So unaweza kufanya hizo setting kwenye simu yako na uka enable file. Kama unavyoona mafaili yetu yasha unlocked, yashakuwa unlocked yote. Na nikienda kwenye ZArchiver, nikienda kwenye downloads, nitakuta mafaili yangu yashakuwa unlocked. Umeona? Hayana tena password, yani ile zip imetoka, haipo tena. Kwa hapa nikisema ni open, inafunguka moja kwa moja, hainidai password. Unaona? Wanaandikia open with ES file. Sasa hapa inabidi open na HA Tunnel Plus. Sasa kama haipo hapa HA Tunnel Plus, usiwaze, kazi na rahisi sana. Tutaopenia kwa kutumia ES Explorer kule ambapo kama umeinstall HA Tunnel Plus vizuri, basi itasoma. Umeona? Kwa mafaili yote hapo unlocked, hayana tena password. Kwa hiyo ilikuwa ni njia rahisi sana jinsi ya ku click ya mafaili. Ni njia rahisi sana. Kwa basi tutarudi kwenye ES Explorer.
Baada ya kurudi huku basi, mimi nitaenda kwenye tools ya mafaili kabisa. Nitaenda kwenye local hapo, then downloads ndio hii hapo ambapo nipo sasa hivi. Sasa mimi nitaingia hapo kwenye internal storage, then nitaenda kwenye download, mafaili yangu ndo hayo hapo kama unavyoyaona hapo. Sasa mimi natumia Voda, kwa hiyo mimi nita import file la Voda. Kwa mimi hapa natumia Voda. Kwa mimi file langu la Voda hilo hapo la kwanza kabisa. Kwa mimi nita import hilo file. So kuwa makini sana kufuatisha hizi step. Hakikisha hukosei hata step moja. Kwa mimi nikibonyeza hapo basi unaona hapo imeniletea import configuration moja kwa moja na inidai password wala nini. Kwa hiyo hizi ni sehemu nyingine ambapo kama hautaikuta HA Tunnel iko hapo juu, utabidi ushuke huku chini, unaweza ukaikuta huku chini, lakini mimi nimeikuta kwa juu hapa kwenye kuimport configurations. Then kwenye configuration sasa hapo basi mimi nitabonyeza this time only, then moja kwa moja ita import file kwenye HA Tunnel Plus. Nimepiga screenshot hapo kuonyesha kwamba file import success, nimekubali. Na description ya file imeandikwa powered by HA Tunnel Plus. Ni mafaili ambayo ni maalum yametolewa na HA Tunnel Plus ya mitandao yote, umeona? Na ni mafaili ambayo yanafanya kazi asilimia mia mia na yani mpaka muda huu unaokuambia wanayatumia watu kwenye internet. Kwa hiyo basi bila shaka basi uta start hapo, ni mafaili ambayo yako chapu. Then kwenye request utabonyeza yes, then hapo hapo ita connect moja kwa moja bila kusubiri. Kukuletea hivi new access, basi hapo utasubiri muda kidogo ili yale matangazo yawe patched, yani inakata matangazo. Kuna notification itakuja hiyo hapo hapo tayari matangazo yashakatwa. Kwa hiyo hapo babu, wewe ingia kwenye internet, fanya chochote unachotaka, hakuna masaa sijui na nini, vitu kama hivyo. Basi ukiingia kwenye internet pia, kama unataka kuchukua mafaili, kama uko bado hujachukua mafaili, then nitakuelekeza jinsi gani ambavyo unaweza kuchukua mafiles kupitia YouTube channel yangu. Ni rahisi sana. Nimejitahidi kutoa video ndefu ili kukuelekeza uelewe. Nilikuwa sija kutoa video ndefu kama hii. Kwa nimetoa video ndefu kidogo na nimechukua zile sehemu ambazo ni za muhimu sana ili wewe uweze kuelewa. Kwa hiyo mimi nikisearch YouTube kama unavyoona hapo, basi mimi nita click hapo YouTube and then nitachagua browser. Baada ya kuchagua browser nitasubiri load, then itaload kama hivyo unavyoona. Then kwenye task ya juu hapo basi utasearch kwa kuandika jina la channel, utaandika Samless, then utasearch. Then baada ya kusearch kuna video yangu ni mpya kabisa, ndio inazo file za masters, unaweza ukazichukua na ukaanza kutumia bure kabisa. Kama unavyoona hapo kwenye video zangu hapa nitakuonyesha video ambayo ndio inazo file, japokuwa kuna files nyingine ambazo nimepost ambazo setting zinatofautiana setting kidogo, japo hii hapa ina setting video ina siku 6 na viewers wanazidi kuongezeka kila, kila siku. Na ukifika hapo faili zenyewe hizo hapo ni faili mpya kabisa ambazo utazipata hapa, na sio hapa tu, pia hata ukiingia kwenye website maalum ya Tunnel Plus unaweza ukazipata hizi faili. Pia kama unatumia kompyuta au unaweza ukaingia YouTube ukasearch Samless namna hiyo, then utapata channel yangu vizuri. Kama nilivyokuambia kwamba hizi file kwenye simu unaweza uka hotspot kwenye kompyuta au na rafiki yako, yeah, it's okay. So video yangu ambayo mimi nitakuonyesha ambayo ndio inafanya kazi ni video ya po, yeah, haina siku nyingi, ni video mpya kabisa, mpya kama hivyo unavyoona, na ni video ambayo imefanya vizuri, na ni video ambayo nimeelekeza vizuri how to import those file, kila kitu step by step. Kwa hiyo ukienda kwenye description ya video hiyo utaweza kupata file zote kama hizo hapo zinaonekana. Kwa nimekuwekea kila kitu hapo. So asante sana kwa kuwa na mimi, na tumaini utafurahia, utaenjoy. So kwa huduma nyingine utaweza kunicheki kupitia namba yangu nimeweka kwenye description. Asante.